Habarini za asubuhi watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu leo kwa kutulinda asubuhi hii, kwa sababu kila asubuhi tunao muda ambao ni kidogo kulingana na wakati wa jioni kama ambavyo tutatangaziwa. Tunayo idara ya huduma za wanawake. Idara hii kabla hatujaona ile jioni kwamba hii idara ni nini. Kwa hiyo kabla hatujaona jioni hasa idara hii katika kanisa mahalia na ambacho kinatazamiwa kufanywa asubuhi hii, kuna mambo ya msingi yanayotangulia, nayo yanajibu swali kubwa ambalo watu tunasikia kwa watu wengine ama tunajiuliza. Kwa hivyo leo tunahitaji kuona hii idara iliingiaje kwa kanisa la Waadventista wa Sabato asubuhi hii, lakini tunahitaji kuona ina uhusiano gani na harakati za wanawake iliyoanza Beijing 1990, vinahusianaje? Lakini tunataka kuona pia sehemu ambayo ingine huwa inaleta shida ni kwa nini tunahitaji idara ya huduma za wanawake na tuna chama cha Dorika, vinahusianaje na Dorcas? Halafu tutaangalia utume wa idara hii. Yako mambo manne, na ndipo sasa haya asubuhi hii yakishafanyika ndani ya dakika hizi zilizoko mbele yetu, ndipo jioni tunaenda kuona Mungu anasema nini hasa kwenye huduma za wanawake. Kwa hivyo nisingeweza kwenda kule sijaanza na hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni historia. Historia ndio itakayotuingiza kwa hayo mengine yote. Historia. Ninaanzia hivyo kwa sababu ndio inayopanua mwanga. Hata ningeanza idara ya vijana, ningeanza na historia. Ningeanza na idara ya shule ya Sabato, ningeanza na historia. Nazungumzia historia kwa maana imeingiaje ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Idara zote ndani ya kanisa zina historia. Na ndio maana ninaanza na historia ili kuona iliingiaje, mwaka gani. Historia itatusaidia kuwa na ufahamu pana na utakao nisaidia mimi pamoja nawe kujua hii idara hasa iko nini. Maana hasa tutakapoingia jioni ndio tutakuja kuangalia kwa nini Mungu ameingiza hasa idara hii kama alivyofanya kwa idara zingine. Na kama ambavyo jana nilielezea kwamba huko mbele itakaposhughulikia masuala ya uongozi, ndipo maana mojawapo ya hoja ambazo ziko ni habari ya uongozi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hasa tutakapokuwa tunaangalia Mungu anasema nini juu ya uongozi katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, na tutakuja kuangalia unavyounganishwa katika swala hili. Usisahau tunazungumzia maisha katika wakati wa mwisho, na hii idara inakuja ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho kuanzia mwaka 1798, wakati wa mwisho unaanza. Kwa hiyo idara hizo zote zinakuja kama ambavyo kanisa waliosalia linaingia wakati huu wa mwisho. Na sasa katika kutekeleza ule wajibu ambao limepewa, tunakuja kuangalia sasa hatua kwa hatua. Kwa hiyo utaona kunahitaji uongozi hapo ndani, kunahitaji kufahamu na hii idara ambayo kanisa limeona tushirikiane kwa pamoja ili kuona Mungu anatia nini moyo kuhusiana na idara hii ya huduma za wanawake. Historia. Huduma za wanawake kwa kutiwa moyo na nani? Kwa sababu bahati mbaya sana watu hawajui kwamba imeanza wakati ule.
Wakati wakiwa bado Ellen G. White akiwa hai na wengine, ambao ni kwenye karne ya 19. Sasa ukiangalia the Beijing Movement, na ninaanzia huko kwa sababu mtu ukishajua hii imeanza lini unaweza ukajua. Kwa kutiwa moyo na Ellen G. White ilianzishwa mnamo mwaka 1898. Hii inakueleza historia 1898, na huyu BSMI Henry huyu ndiye alikuwa mkurugenzi wa kwanza 1898. Kanisa hili kwa jina la Seventh Day Adventist Church lilianza mwaka gani? 1863. Hii ni mwaka 1890 na ngapi? Huyu mama akiwa mkurugenzi wa kwanza alikufa mwaka 1900, miaka 15 kabla ya kifo cha Ellen G. White. Wakati amefariki huyo mama, kwa kipindi hicho hakuna mkurugenzi mpya aliyeteuliwa, na hiyo kazi ya idara iliyoanzishwa ikafa. Na kupatia brief history ya idara ya huduma za wanawake kwa sababu ya mambo ambayo yanakuja hapo mbele na muda ambao niko nao. Kwa hiyo 1990 huduma hiyo ilianza tena mwaka 1973 na kushika kasi katika miaka 22 iliyofuata. Kwa hiyo 1993 ukiweka miaka 22 mbele, kushika kasi kwa maana iliendelea zaidi na zaidi katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1973. Na mnamo mkutano mkuu General Conference, hii mkutano mkuu unaotajwa hapo ni ile tunasema ni Annual Council, baraza la mwisho wa mwaka 1970, 1990 Annual Council ilipiga kura kuwepo kwa ofisi ya huduma za wanawake na ikawekwa chini ya uongozi wa Rose Otis. Huyu Annual Council of Seventh-day Adventist General Conference. Kwa hiyo walipiga kura kwenye hicho kikao kuipatia ofisi. Msichanganye kuipatia ofisi na kuwa idara. Kuwa ofisi. Kwa hiyo akashika huyu mama aliyepewa nafasi hiyo kwenye General Conference Session, mkutano mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato 1995, ndipo mkutano mkuu ulipiga kura kuwa huduma za wanawake ziwe idara kamili, official department of Seventh-day Adventist Church. 1990 na ngapi? 95. Kila idara ndani ya kanisa haikuanza ikawa full department. Ilianza hivyo, ina historia kila idara. Na watu wengi wa Adventista Sabato wanajua historia ya shule ya Sabato, wanajua historia ya huduma za vijana zilivyoanza, na zilianza hivyo taratibu mpaka inafikia kuja kuitwa department. Ilienda kwa hatua kwa hatua kwa hatua mpaka kuja kuwa full department ama official department. Kwa hiyo ikawa idara kamili 1995. Kwa hiyo kati ya kipindi cha mwaka 1990 mpaka 1996 kila division ilifungua department kwa ajili ya idara ya huduma za wanawake. Kwa hiyo hapana, East Central African Division ikiwa miongoni mwa hizo. Na usisahau kwamba tutakapoingia kwenye uongozi utakuja kuona kwamba hii division ni nini hasa, inafanyaje kazi na GC, kwa sababu hiki ni sehemu ya General Conference, na hivyo wakaruhusiwa kila maeneo ya division kuhakikisha hiyo inaanzishwa kwa kila kusimamia katika eneo la division inakuwepo. Kwa hivyo hivi ndio tunaita ni brief history. Kuna mengi ndani ya kila kipindi yaliyoendelea. Lakini ninachotoa hapa tu ni kuona idara hii ilianza lini, baadaye nani alikuwa kiongozi wakati huo, na haikuanzishwa hivi hivi, ilianzishwa kwa kutiwa moyo na Ellen G. White, na huyo mwanamke wa kwanza akawa ndiye mkurugenzi. Na alipofariki hapakuwepo tena na kiongozi, na kwa sababu hiyo idara tena ikaonekana imetoweka. Kumbuka bado haijawa idara, ile imeanzishwa wakati huo na mchakato huo unaofanyika katika kushughulikia huduma za wanawake, lakini sio kama department. Na maswali yako mengi kwamba ilikuwaje baada ya kipindi hicho cha kufa yeye, baadhi ya watu wanajiuliza ilikuwaje alafu ikawa namna hiyo. Unajua uelewa wetu ambao tunao leo kwa sasa na tunaelewa vitu lakini sio katika historia. Hata ukiangalia tunapoitwa leo ni kanisa la Waadventista wa Sabato 1963. Wazo la kuwa kanisa halijaanza kipindi hicho, lilianza mapema kabisa na likashika kasi 1860, lakini bado ilisumbuka, hawakukubali kwa sababu zilikuwa hoja zilizokuwa zinapinga kuwepo na jina la dhehebu, na kwa sababu hao waliokuwepo wakati huo walikinywea wakati ule wa the Great Disappointment, Yesu akuja 1844, na kitendo chao kuitikia ujumbe wa William Miller kiligharimu maisha yao ya kiimani katika umoja na ushirika wa madhehebu waliokuwa nayo, kwa sababu wakati huo walikuwa watu wanasali Jumapili ni wachache sana, na walikuwa hawajafahamika waliokuwa wanatunza Sabato, lakini sio kwa jina la Seventh Day Adventist Church. Kwa hivyo walijua machungu ya kupokea ukweli na kutengwa na ushirika, na wakajua kama tutaunda tena na sisi kwamba ili ni dhehebu, tutajikuta na sisi tunafanya yale yale ambayo tulitendewa wakati ule. Kwa hiyo kilisumbua kwa muda wa miaka mpaka kuja kufikia hatua kuona kuna sababu za msingi za kuwa na jina na muundo wa kanisa. Kwa hiyo nitakapofika hapo utakuja kwenye mambo ya uongozi, utakuja kuona. Kwa hivyo kuna mchakato ulioendelea mpaka kuja kufikia kuruhusu sasa tuitwe Seventh Day Adventist Church 1963. Kwa hiyo huduma za wanawake hivi ndivyo zilivyoanza. Hazikuanza moja kwa moja kwa kikao kuvote kama ambavyo unasoma idara ya huduma za vijana, hazikuanza zikiwa department. Hamna. Unaposoma Ruta Warren na unaposoma wale vijana wawili, haikuanza kama department. Ziko tu hapo, ni kitengo tu hapo kinaendelea. Kilichukua mchakato mpaka ije iwe full department, official department kwa vote za kanisa baadaye. Lakini vilianza hivyo hivyo kama unavyoona inaanza hapa. Wakaanzisha, wakaona kuna hitaji la kutia moyo wanawake kama tutakavyo kuangalia kwa ajili ya utume maalum ambao kanisa hili linao, lakini ilianza kama kitengo, haikuwa full department mpaka kuja kuvotiwa 1990 na ngapi na tano kuwa official and full department of women ministries in the Church of Seventh-day Adventist. Hiki ndicho kilichofanyika. Hii ni historia fupi. Mojawapo ya hoja ambazo zinaleta shida ni kuna uhusiano gani kati ya huduma za wanawake katika kanisa la Waadventista wa Sabato na vuguvugu la wanawake ulimwenguni. Na kwa bahati mbaya sana, wakati idara hii inakuwa official voted kwenye kanisa hili, wakati huo ulimwengu hilo vuguvugu linasonga. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe na mimi kushindwa kutofautisha, badala yake kuhusianisha zaidi. Na ni changamoto ya watu wengi, changamoto ya watu wengi kwamba mara nyingi kutofautisha kuna shida zaidi, watu wanakimbilia zaidi kuhusianisha. Kwa hiyo wanaiona idara za huduma za wanawake ni sawasawa na harakati za wanawake, feminist movement. Lakini kuna uhusiano gani hapa? Mimi hapa nataka nikuonyeshe tu tofauti ambayo ipo. Tofauti. Kuna mahara kabisa unaona wapi wanakutania kama wanawake na wapi hawakutani popote. Ninapaswa nikueleze kilichoko hapa. Hizi zote women ministries na feminist movement zinahusu wanawake.
Women Ministries ni huduma za wanawake. Feminist movement ni vuguvugu ama tunazungumzia harakati za wanawake. Sasa kwa sababu ni za wanawake ulimwenguni na huduma za wanawake kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, tunakuwa tu kwamba zinahusu wanawake. Ingelikuwa ni women, ingekuwa ni men movement. Halafu pia ulimwengu nani kanisani pia kuna hicho. Zinakutania tu ya kwamba kama ni hoja inayohusu wanaume na ulimwenguni kuna hoja hiyo na kanisani kuna hoja hiyo, unasema zinahusu wanaume. Lakini hilo haliwezi kuleta mgogoro. Kwa nini? Wakati zote zinahusu wanawake na kwa hakika zinashughulika pia na ubaguzi wa kijinsia. Tutakapokuja kuangalia jioni, miongoni mwa mambo ambayo idara hii inatakiwa ifanye, na hiyo sio kinywaji tu peke yake, ni ubaguzi wa kijinsia. Sasa wakati wa jioni tutapeana maswali vizuri uweze kuona nitakapokuwa nimeeleza. Ziko hoja hapo, ziko challenge sita muhimu kwenye idara hii katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo kanisa liliona linahitaji kuwaeleza kama kanisa wanaume na wanawake namna ya kukabili hizo changamoto kupitia idara hii. Kwa hivyo wakati zote zinahusu wanawake na zote mojawapo ya mambo zinazohusika zinahusu kupinga ubaguzi wa kijinsia ambayo ni sehemu tu ndani ya idara ya huduma za wanawake. Kuna tofauti. Sasa naomba usikize vizuri. Harakati za wanawake zina msimamo na mbinu ovu. Zina nini? Na mbinu nini? Ovu. Kwa bahati mbaya watu wengi ambao wanawasikia wanapinga tu, wanazungumza kwenye upande wa harakati za wanawake, huwa hata hawasomi vizuri wajue zina nini hizo harakati za wanawake. Hata ukimwambia hebu taja, unazoweza kufahamu mambo matano kutoka katika feminist movement. Hoja hizi za idara ya huduma za wanawake katika kanisa la Waadventista wa Sabato zimejengwa katika mambo hayo. Aliwaumba, aliwathamini, he valued them, he created them and he gave them spiritual gifts. Kwa hiyo huduma za wanawake zinawapatia wanawake fursa ya kutumia vipawa vyao. Huduma za wanawake zinawapatia wanawake fursa ya kutumia vipawa vyao na kushiriki kikamilifu katika utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kushughulikia mahitaji yote ndani ya mfumo wa maadili ya kibiblia. Na hii ndiyo tofauti kubwa ya Beijing Movement na Women's Ministries. Wakati wao wanashughulika tu na yale mahitaji ya wanawake ulimwenguni ambayo kwa hakika hayafai kwa mwanadamu yeyote kutendewa, hawahusu hiki ambacho tunasema utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato waliosalia. Hawana hiyo moja. Mbili, wanapokuwa wanashughulika hayo, tulisema ya kwamba mbinu zao na msimamo ni nini? Ovu. Wakati kanisa hili linapoanzisha habari hii rasmi kuwa department, full department official kwenye kanisa hili, wanaeleza linashughulika na mahitaji yote ndani ya mfumo wa nini? Wa maadili ya. Kwa na mambo mawili katika yote hayo ni utume. Hiyo utume ndio gia ya idara hii. Kwa hiyo jioni tutakuja kuangalia hayo mambo yanayotafsiriwa katika swala hilo. Lakini wakati huo huo yoyote yanayofanyika yakiwepo na hayo mengine. Na ndio maana mojawapo ya msukumo utasikia end it now. Komesha sasa ukatili na ubaguzi wa kijinsia. Sasa hayo yanapofanyika unashangaa mbinu zao na msimamo wa feminist movement sio inayohusu mfumo wa maadili ya nini? Ya kibiblia. Haiko hapo. Wakati mwingine huwa nikisikiza program mbalimbali katika vyombo vya habari na wale ambao hata wakati fulani kuna mambo mema tu wanayafanya, huwa anayafikiria, anayachunguza, anayasikiliza sana.
Wakati unasikiza hapa hiki kipindi kinasema Wanawake Live, huwa nakisikiliza, nataka kusikia ni nini, kwa sababu baadhi ya mambo unayoyapata kwenye feminist movement kuna mengine unayasikia kabisa moja kwa moja, unayajua, hasa kama unayafahamu ni mambo gani, unaona yanachofanyika na ushauri unaofanyika. Hivi karibuni kuna ukatili uliofanyika na mwalimu mmoja wa kike, sijui kama umesikia habari hizo. Na nikasikiliza pia wakati wao wanashughulikia ufumbuzi wao waushughulikieje. Wakati idara hii inawataka ulimwengu na hasa wanawake kuona wanafanyaje katika baadhi ya mambo kama haya, lakini wakati huo wakijua ya kwamba kuna utume ambao ndio hasa kilichofanya idara hii ianzishwe. Wakati huo huo wakijua katika kushughulika na mambo hayo yote iko ndani ya mfumo wa maadili ya kibiblia. Nataka nielezee tofauti ya Dorcas na huduma za wanawake kwa ufupi. Hii naielezea kwa sababu mojawapo ya mambo yanayoleta ukakasi kwa baadhi ya watu wanaopenyeza hoja zinazoleta mashaka, na wanasema kama ni hivyo, kwa nini Dorcas tunayo? Si tungeendelea tu na Dorcas ambaye asili yake ni Tabitha Pa. Na kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha hivi Women Ministries na Dorcas wanakutanikia wapi, wanaachania wapi, kwa nini tunahitaji hii, wanaona kama ni kujirudia rudia, ni duplicate. Ndio baadhi ya hoja za watu. Sasa huduma za wanawake zimeanzishwa kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa wanawake kanisani. Naomba usikize vizuri. Ukuaji wa kiroho kwa wanawake wapi? Kanisani. Ni ya muhimu sana in the church. Spiritual growth ya wanawake in the church. Wanahimizwa kushiriki katika huduma nyumbani, kanisani na jamii. Idara ya huduma za wanawake, ndio maana haitwi huduma ya wanawake, inaitwa huduma za wanawake. Ni women's ministries, sio ministry kwa maana moja, ni nyingi ministries. Na zao zinashughulikia nyumbani, zinashughulika kanisani na kwenye jamii. Lengo kuu la Dorcas, naomba usikize vizuri, hata ukiangalia kwenye church manual na nini, lengo kubwa la chama cha Dorcas ni kuwafikia masikini na wahitaji katika jamii, hasa wasio nani. Utakaposoma church manual, mwongozo kuhusiana na hivi vyama viwili vya huduma za huduma za binafsi, chama cha Dorcas pamoja na chama cha wanaume AMO. Maana hivi ni vyama viwili ndani ya idara ya huduma binafsi. Hivyo ni vyama katika idara ya huduma binafsi. Huduma za wanawake ni idara na si chama. Sasa Dorcas wanagusa mahitaji ya watu. Women Ministries inahusu ukuaji wa kiroho wa wanawake. Hivyo mnasikia ninachokisema hapa? Narudia rudia haya ili utakaposhika mwongozo wa kanisa uchungulie vizuri uone kinachosemwa pale. Usije ukasema kwa nini situbaki tu na hii, ili uweze kuona kwa nini hii ikoje, hii inakutania wapi na Dorcas na inachania wapi na Dorcas. Hii inahitaji kuwafikia watu. Huduma zao zinahimizwa katika nyumbani, kanisani au kwa jamii, wakati chama cha Dorcas chenyewe kinashughulika na mahitaji ya watu. Kwa hivyo hiyo ni moja, jambo la kwanza. La pili, huduma za wanawake hutoa miongozo mingi. Nazungumzia habari za resources. Inatoa miongozo mingi na mafunzo, training and resources. Kwa sababu hii idara inahusika na mafunzo, training inayohusu ukuaji. Dorcas haina hiyo miongozo mingi kama ilivyo women, kwa sababu ya agenda ya idara hii ni kubwa, na halafu ni scope yake, upana wake ni mkubwa kuliko anavyofikiri chama cha Dorcas. Na ndio maana ina miongozo mingi ya mafunzo, inayo mingi ya kutosha. Na hii ipo kwa kumsaidia kila mwanamke kuwa mwanamke bora zaidi kwa kutumia karama ambazo Mungu amempa. Dorcas imeundwa kutoa mafunzo katika maeneo machache na haina miongozo maalum katika hili. Kwa hivyo ina miongozo mingi Na tena kila eneo inayo miongozo kwenye idara, kila eneo ya mafunzo ina miongozo yake. Idara ya huduma za wanawake, kila eneo. Chama cha Dorcas chenyewe hakina hiyo mingi, na kwa hakika kuna wakati mwingine kabisa wala haina maeneo maalum ya miongozo hiyo, hakuna. Tatu, huduma za wanawake zina mikutano na makongamano mengi kusaidia wanawake kukua, ukuaji binafsi, personal growth, kitaaluma, professional, pamoja na kiroho, spiritual. Kwenye chama hakuna hicho. Kwa hiyo unaposikia kongamano la huduma za wanawake, kwa sababu inalenga kukuza hawa wanawake katika maeneo matatu: wakue wao binafsi, wakue katika nyanja zote. Inalenga kumkuza, kufahamu maeneo yote ya mwanamke. Lakini idara hii inataka imkuze yeye kitaaluma, professionalism. Ina ajenda hiyo kitaaluma, kumfanya akue kitaaluma. Alafu ina ajenda ya kumfanya akue kiroho. Dorcas haina. Na ndio maana ukisikia kuna mikutano ya huduma za wanawake, wasiojua watasema kuna nini huko, hii ni machafuko. Lakini ina ajenda hizo. Ndio maana kuna retreats, ndio maana kuna congress, ndio maana kuna hiyo mikutano tunayoiona hiyo ya mafunzo mbalimbali. Na wanawake waliohudhuria kwenye mafunzo hayo wana ushahidi, kwa sababu ni mojawapo ya maeneo ambayo yako kwenye kuempower, to nurture. Kwa sababu yako mambo matatu: to nurture, to empower, alafu liko jambo la tatu nadhani mchana huko tutakuja kuzungumza zaidi. Yako mambo matatu kabisa. Nadhani nitaishia hapa kwa asubuhi hii kwa sababu ya muda wangu. Hizi dakika 42 tayari zimefika. Women Ministries Mission. Nataka kueleza hapa sasa ili ndipo yaone mengine hayo yote niliyoeleza inayoweza kuleta tofauti hiyo katika upande wa Beijing Movement, Feminist Movement, alafu na Dorcas pamoja na Women. Tofauti yake unaweza ukaiona katika nyanja hii. Women Ministries Mission, kuna tamko la utume, mission statement. Tamko la utume kwa muhtasari ndilo linaloeleza kwa nini shirika fulani, chama fulani, idara fulani ipo. Why do we exist? Unaipata kwenye mission statement. Ukitaka kujua Waadventista wa Sabato wapo kwa ajili ya nini, nenda kwenye mission statement of Seventh-day Adventist Church. Tunaishi kwa ajili ya nini? Tamko la utume. Hilo ndo linazalisha mengine hayo yote. Kwa hiyo kabla hujajua tunafanya nini, tunafanya kitu gani, ndio maana unapohubiri unahubiri nini, ukiimba unaimba nini, ukitunga wimbo unatunga wimbo upi, ukifanya hiki unafanya nini, ukijenga hivi unafanya, ukigusa mahitaji ya watu unafanyaje. Yote hayo unayafanya kwa sababu mission statement. Na ukifanya haiko ndani ya mission statement, umepoteza. Maana haiko kwenye mission statement. Na ndio maana ukija kwenye upande wa maburudisho, ukija kwenye upande wa nini, unakosa kwenye mission statement. Unaposikia watu wanafundisha habari ya lifestyle ya Seventh-day Adventist Church, kwa nini mfumo na mtindo wa maisha wa Adventist wa Sabato unapaswa kuwa hivi na hivi? Kwa sababu ipi? Mission statement inabagua mengine yoyote yatoke, kwa sababu sio hoja ya kuwepo kwa kanisa la Adventist wa Sabato. Na yakipata nafasi hayo ni usaliti. Ni usaliti. Nini maana yake mission statement? Tamko la utume. Idara ya huduma za wanawake ipo kuwainua, to uphold women, kuwainua, kuwatia moyo, to encourage them, kuwapa changamoto, to challenge women. Yaani unapokuja kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini, idara hii ipo ili kuwainua, to uphold, to empower, kuwawezesha, to uphold them. Na kwa sababu hiyo, kwa nini wanapaswa kuwa upheld? Why? Tunaweza kuangalia jioni uone kwa nini wanahitaji kufanywa hivyo. Ipo ili kuwainua wanawake, kuwatia moyo wanawake na kuwa challenge, to challenge them, wanawake wa Adventista katika safari zao. Pilgrim. Pilgrim ni safari za kiroho, sio kwenda Israeli. Kama wasafiri na wapitaji kwa mujibu wa Biblia. Wao ni wasafiri na nani? Na wapitaji. Kama ilivyo wanaume ni wasafiri na nani? Na wapitaji. Ndivyo Biblia inataja, sisi ni wageni.
Ni wasafiri na wapitaji. Sasa wakiwa wanasafiri pia wanawake hawa, ipo ili iwainue, ipo ili iwatie moyo, ipo ili iwapatie changamoto wanawake wa Kiadventista katika safari yao ya imani, hija yao ya kiroho, safari ya imani. Unaposikia Ukristo ni safari ya imani, tutakuja kuangalia huko haki kwa imani, the just shall live by faith. Kwa kuwa na wao wako kwenye safari ya imani, pilgrim, idara hii inawa challenge wanawake wa Kiadventista katika safari yao ya imani kama wanafunzi wa nani? Kama wanafunzi wa Yesu Kristo na washiriki wa kanisa lake la ulimwengu, the members of the world church. So idara hii ipo, huo ndio utume wao walio nao. Utume huu uko hapo kuwainua, uko hapo kuwatia moyo na kuwapatia changamoto katika safari yao ya imani. Wapitaji na wasafiri waishije, wafanye nini wawapo safarini, kwa sababu ya utume. Hii ndio tamko lao la utume. Kanisa hili inaweza ikawa lina tamko lao ambao wamelitengeneza kulingana na kanisa mahalia, lakini ni tamko la idara General Conference. Kwa hiyo mengine yote yanatolewa kutoka hapo, wananaro wanalifanya lifae katika kiwango cha kanisa mahalia. Lakini hili ndio tamko liko hapo, liko ili kuwastua, wake up call, kuwaamsha. Ninyi ni wasafiri, ni wageni, wapitaji. Na kama ni wasafiri na wageni, tunaenda nyumbani. Kama tunaenda, unapaswa uishije sasa hivi? Ufanye nini nyumbani? Kama mwanamke unaishije nyumbani? Unaishije kanisani? Na unashughulikiaje mahitaji ya watu na maisha yao kwa ujumla katika jamii, huku ukijua ya kwamba upo kwa ajili ya usafiri wa imani. Na Beijing haina tamko hili. Kwa hiyo mimi ninaposikia baadhi ya watu wanasema oh, hii ni Beijing na nini, ninashindwa kuelewa kwa nini wameamua tu kutosikiliza. Kwa nini Mungu ameweka idara hii kanisani? Hawataki tu kwa sababu ya preconceived ideas, kwa sababu ya ule uelewa wao hapo kabla. Kanisa hii haina, idara hii haipo kwa ajili ya mapinduzi yoyote. Kuja kuangalia mchana, haiko kwa mapinduzi yoyote ambayo yanafanyika na Beijing Movement, haiko, haiko. Na kwa sababu hiyo njozi yao ni nini? Vision. Wanawake wamewezeshwa, they are empowered na kulelewa, nurtured, empowered and nurtured, ili kutimiza uwezo wao waliopewa na Mungu. God's given potentials to them. Mungu amewapa hizi potential, maana yake wanao uwezo, ndio maana wamekuwa empowered, wanapewa malezi, wamelelewa, nurturing, ili watimize uwezo wao, to fulfill their purpose, kutokana na upatesho ambayo Mungu amewapa wanawake. Na mchana watakuja kusikiliza kwamba katika masuala ya utume kuna God's potentials ambayo ameziweka kwa wanawake na haziko kwa wanaume, mchana utakapokuja. Na ndio maana kama kanisa hawawezi, wanawake watakaa mlango wa nyuma, watakaa huko, hawawezi kusimama kile ambacho Mungu amewapa. Ndicho ambacho tunakuja kueleza kwa nini katika safari hii yote inakuwa hivyo. Na wana utume wao ambao ndio tunasema ni nini hasa mission yao. Hii ilikuwa ni mission statement, hii ni vision na hii ni mission. Hii ni tamko la utume, hii ni njozi, alafu hii ndio utume ambao wanasema ni kumwinua Kristo katika kanisa na katika nini. Basi mwisho, summary ni hiyo, kumwinua Kristo kanisani na kumwinua Kristo ulimwenguni. Ndio maana wana kauli hiyo, touch a heart, tell the world. Gusa moyo uambie nini? Hawezi kuambia ulimwengu moyo wao hujaguswa. Wanapaswa kuwa sanctified. Yesu ana agenda ya kuwatakasa, halafu awatumie kuufikia ulimwengu. Hii nilikuwa nazungumzia historia, nikazungumzia upambanishi kati ya idara hii pamoja na vuguvugu la ama harakati za wanawake ulimwenguni, tofauti yake ni nini, lakini tofauti ya idara hii pamoja na chama cha Dorka, alafu na kuleta hii Women's Ministry Mission. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana asubuhi ya leo, wewe uliyetuumba na ukatukomboa wanaume na wanawake. Unatumia kila nafasi inapopatikana kuinua mioyo ya watu wako, na mara hii tena katika kanisa hili la Mbeya mjini unalo ajenda unayotaka mimi na watu wako tulioko hapa na wengine kuona ulichoona vema kuweka idara hii kwa kanisa lako. Na unawaita wanawake ulimwenguni kote wakiwa wasafiri na wageni na wapitaji, waone namna ulivyowawekezea karama za ajabu ndani yao, vile ambavyo wakikusikia kazi yako itainuliwa na watu wako wataokolewa, na kisha kuandaliwa wote kwa pamoja kwa kuja kwako mara ya pili. Tunaomba Mungu wetu unayeweza kutufundisha idara hii ambayo katikati ya ulimwengu huu inayo maswali mengi, ambayo kuna kufananisha zaidi kuliko kutofautisha. Ni kweli kwamba unatumia kanisa na unatumia hata serikali na mashirika mbalimbali wakati mwingine, lakini tusaidie kujua kanisa lako ndilo umelipatia macho, linapaswa kuwa kiongozi. Tuwezeshe Mungu wetu wa mbinguni namna tunavyoweza kutenda ile yale ulioanzishia idara hii yakatendeke. Tunakushukuru kwa afya njema asubuhi ya leo unapotubariki katika kazi na huduma mbalimbali ambazo umeona vema tuzitende katika ulimwengu huu kwa siku hii. Ukatubariki na kutulinda na kutushindia majaribu ya siku ya leo. Utakapoturejesha tena kuendelea kuisikia sauti yako, Mungu wetu ukanene nasi, ukitubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina.